Sasa nipo mtaa wa Mwembeni unaopatikana kata ya Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita. Nimefika nyumbani kwa Bwana Bujukano Mahungu Joni ambaye yeye ni mganga wa tiba asilia na pia ni mwenyekiti wa chama cha UWAWATA Taifa. Karibu uungane nami katika kipindi hiki cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii, na leo tunakuja kuelewa nini maana ya uganga na uchawi. Karibu ufuatane nami.
Chimbuko tuseme kabisa mambo ya uganga. Chimbuko la asili ya uganga kwanza ni mtu ambaye anazaliwa na uganga kiasili yake, ukoo wake walikuwepo waganga, au weza babu yake au bibi yake. Kwa huyu mtoto anapokuja kuzaliwa anashikwa kabla hajakuwa, anapokuwa na mfumo au na ile dira ya uganga. Kwa sababu hata akiwa bado mdogo akiongea jambo, basi baada ya siku linaonekana. Mfano mimi nimesoma hata shuleni, nimesomea Bujora pale Mwanza. Walimu ambao walikuwa wananifundisha ikafika sehemu wakawa wananiita mimi mganga, ambao niko darasa la pili la tatu. Kwa sababu kuna maneno ambayo nilikuwa nayaongea wakawa wanashtuka. Mfano namwambia mwalimu, mwalimu, nataka turuhusu tuende mapema nyumbani, kuna mvua leo. Lakini anaona jua, yeye haoni dalili ya mvua, anapuuzia. Lakini baadaye kweli mvua inakuja na mpaka mnatoka hata usiku pale shuleni. Sasa tayari wakaanza kuniita mimi ni mganga. Kwa hiyo asili ya uganga ni kitu ambacho unazaliwa nacho, ni kipaji ambacho Mungu amekupa bado uko tumboni. Ndio maana ya uganga asili.
Tumezoea kuona taaluma mbalimbali zikiwemo hizi za udaktari. Kuna mtu ni bingwa kwa ajili ya mifupa na mwingine kwa ajili ya magonjwa ya kina mama. Labda nyinyi uganga wenu unakuwa umejikita wapi au ni pote?
Sisi waganga kuna mwingine amejikita tu kuosha watu nyota zao, na wapo wengine wamejikita tu kuwagua wagonjwa, ya kuosha nyota hawezi. Kwa hiyo ni utaweza mkuta mganga mwingine anajikita mambo yote, lakini huwezi kuyamaliza yote. Yapo mengine yana haya.
Kuosha nyota ipi? Kuosha nyota ipi? Kwa namna moja au nyingine, mpenzi mtazamaji wa Geita TV angependa kujua kwamba binadamu huwa ana nyota.
Kwani
Hii ni nyota gani unaizungumzia?
kila kitu kina nyota, sio binadamu tu. Hata angekuwa mnyama yoyote yule ana nyota yake.
Nyota hii inakuwaje pengine?
Nyota hii kwa mfano, unapokuwa wewe kwa mfano sasa hivi una kazi yako hii ya utangazaji nini, lakini nafika sehemu sasa kazi yako hii inaanza kuwa inasuasua. Imeanza kusuasua, yani maana yake kama ulikuwa umeanza vizuri zamani, umeenda mwisho sasa mambo yako yameanza kuharibika. Basi tunasema kitu kingine, nyota yako imefifia sasa. Sasa inatakiwa uoshwe nyota yako ing'ae irudi kama ile ya zamani. Sasa unapooshwa sasa kweli ikakubali kazi yako kama ilivyoanza zamani, na wewe ukakiri kabisa sasa hivi mambo yangu yamefunguka. Ndio maana tunasema nyota yako imefunguka.
Tumezungumzia asili ya uganga na uchawi asili yake na upo kwa madhumuni gani?
Yeah. Uganga ni hatuwezi kuunganisha na uchawi. Mganga akianza kuloga uganga unakufa. Sasa tuseme uganga na uchawi ni kitu tofauti. Sisi tunaponyesha, alafu dawa zetu tunaweka hadharani na kufungia hapa na watu wanaona na kukabidhi dawa, nenda ukaoge, nenda ukanywe, ufanyeje. Lakini mchawi dawa yake huioni. Kwa sasa uchawi na uganga uko kitu tofauti. Lakini wengi wanajua eti mganga na mchawi ni hali moja. Hapana. Ni kitu ambacho kiko tofauti kabisa. Kwa sababu hawa wanakuwa watu kama kwanza ni maadui. Yeye amevuruga sehemu, wewe umeenda kupaokoa, inakuwa hamuelewani. Jamani, inafika sehemu sasa unaambiwa hapa mganga na mchawi sio marafiki, ni maadui hao. Ndio maana na mchawi anamjaribu mganga, amtikise amuone anafaa kuwa mganga huyo. Akigundua wewe ni basi unafaa, basi anakupa hip hop kwamba hamna shida.
Kwa kuwa uganga na uchawi ni adui, wewe unautambuaje uchawi?
Yeah. Siwezi kutambua uchawi kwa sababu mimi sio mchawi. Mimi natambua histori zangu za uganga, natibu nini. Mimi uchawi, kama unausikia uchawi wewe, basi na mimi nausikia hivyo hivyo tu. Hivi mchawi yupo. Ya unavyosikia wewe mchawi, na mimi nasikia hivyo hivyo, kwa sababu siwezi kutambua kitu ambacho sijakipitia.
Zana ya ramli ikoje? Kwa sababu watu wanapowafikieni nyinyi wakiona matatizo, pengine unaona kwamba Mtu fulani ndio anayesababisha matatizo kwako, ambaye ni mchawi. Sasa mnatumia dira gani ili kubaini huyo mchawi na mnamdhibitije?
Tuseme ramli kipindi cha nyuma ambale bado waganga wachache, ramli ilikuwa nzuri sana. Mimi niseme hivyo, ramli ndio ilikuwa inasababisha ujue matatizo ya mtu. Ukishamaliza kuyajua na uyatambue haya matatizo yamekujaje, na ukishayajua yamekujaje, uyadhibitije sasa matatizo yaishi, ili kusudi yasije yakarudia. Ramli. Lakini sasa baada ya waganga kuwa wengi wengi wakaijua ramli hii ndio mfumo wa kuleta mali, basi kila ramli ikawa ina mchawi tu. Kila unapoambiwa wewe ni mchawi tu. Ndio maana ikafika sehemu sasa ikaanza kuleta matatizo mengi na madhara. Lakini ramli, maana ya ramli ilikuwa sio pa kuangalia ramli mtu mwambie mchawi. Ramli ilikuwa mambo mengi, una mtoto wako anaugua, wampeleka hospitali anapata nafuu, lakini ukirudi nyumbani tatizo linarudi pale pale, linakuja pale pale. Mwisho sasa ukaenda kwa mganga akwambia, bana, mtoto wako huyu hajalogwa, tatizo lake wewe bibi mama yako, nenda kamuita jina la mama yako tu, mtoto amepona. Kweli ukifika nyumbani unakaita wewe umekuwa fulani, kanapona. Hiyo ni chanzo ya nini? Ya ramli. Na ilikuwa maana ya ramli ni nzuri sana. Lakini sasa wamefika waganga wakawa wengi, hata kama atakujua wewe mtoto wako anataka jina la fulani ili apone, anaongeza tu ile ya mchawi kwanza. Ndio maana tukafika sasa tukaona ramli sio nzuri, ikawa ramli ni mbaya. Mpaka sasa tunajua ramli ni mbaya.
Tumezungumzia asili ya uganga na uchawi asili yake na upo kwa madhumuni gani?
Yeah. Uganga ni hatuwezi kuunganisha na uchawi. Mganga akianza kuloga uganga unakufa. Sasa tuseme uganga na uchawi ni kitu tofauti. Sisi tunaponyesha, alafu dawa zetu tunaweka hadharani na kufungia hapa na watu wanaona na kukabidhi dawa, nenda ukaoge, nenda ukanywe, ufanyeje. Lakini mchawi dawa yake huioni. Kwa sasa uchawi na uganga uko kitu tofauti. Lakini wengi wanajua eti mganga na mchawi ni hali moja. Hapana, ni kitu ambacho kiko tofauti kabisa. Kwa sababu hawa wanakuwa watu kama kwanza ni maadui. Yeye amevuruga sehemu, wewe umeenda kupaokoa, inakuwa hamuelewani. Jamani, inafika sehemu sasa unaambiwa hapa mganga na mchawi sio marafiki, ni maadui hao. Ndio maana na mchawi anamjaribu mganga, amtikise amuone anafaa kuwa mganga huyo. Akigundua wewe ni basi unafaa, basi anakupa keep up kwamba hamna shida.
Kwa kuwa uganga na uchawi ni adui, wewe unautambuaje uchawi?
Yeah. Siwezi kutambua uchawi kwa sababu mimi sio mchawi. Mimi natambua histori zangu za uganga, natibu nini. Mimi uchawi, kama unausikia uchawi wewe, basi na mimi nausikia hivyo hivyo tu. Hivi mchawi yupo. Ya unavyosikia wewe mchawi, na mimi nasikia hivyo hivyo, kwa sababu siwezi kutambua kitu ambacho sijakipitia.
Zana ya ramli ikoje? Kwa sababu watu wanapowafikieni nyinyi wakiona matatizo, pengine unaona kwamba mtu fulani ndio anayesababisha matatizo kwako, ambaye ni mchawi. Sasa mnatumia dira gani ili kubaini huyo mchawi na mnamdhibitije?
Tuseme ramli kipindi cha nyuma ambale bado waganga wachache, ramli ilikuwa nzuri sana. Mimi niseme hivyo, ramli ndio ilikuwa inasababisha ujue matatizo ya mtu. Ukishamaliza kuyajua na uyatambue haya matatizo yamekujaje, na ukishayajua yamekujaje, uyadhibitije sasa matatizo yaishi, ili kusudi yasije yakarudia. Ramli. Lakini sasa baada ya waganga kuwa wengi wengi wakaijua ramli hii ndio mfumo wa kuleta mali, basi kila ramli ikawa ina mchawi tu. Kila unapoambiwa wewe ni mchawi tu. Ndio maana ikafika sehemu sasa ikaanza kuleta matatizo mengi na madhara. Lakini ramli, maana ya ramli ilikuwa sio pa kuangalia ramli mtu mwambie mchawi. Ramli ilikuwa mambo mengi, una mtoto wako anaugua, wampeleka hospitali anapata nafuu, lakini ukirudi nyumbani tatizo linarudi pale pale, linakuja pale pale. Mwisho sasa ukaenda kwa mganga akwambia, bana, mtoto wako huyu hajalogwa, tatizo lake wewe bibi mama yako, nenda kamuita jina la mama yako tu, mtoto amepona. Kweli ukifika nyumbani unakaita wewe umekuwa fulani, kanapona. Hiyo ni chanzo ya nini? Ya ramli. Na ilikuwa maana ya ramli ni nzuri sana.
Lakini sasa wamefika waganga wakawa wengi, hata kama atakujua wewe mtoto wako anataka jina la fulani ili apone, anaongeza tu ile ya mchawi kwanza. Ndio maana tukafika sasa tukaona ramli sio nzuri, ikawa ramli ni mbaya. Mpaka sasa tunajua ramli ni mbaya. Niseme tu wito wangu waganga wote nchini Tanzania, ramli sio nzuri, bali tiba ndio nzuri, kwa sababu ramli hii ndio iliyeteleza sana, bibi zetu wamekufa sana. Lakini kama wametusikia sasa kwa semina zetu tulizopita kila mikoa, kila wilaya, kila kata, zimewagusa, mwisho wakaona sasa kumbe ramli sio nzuri, wameziacha. Lakini kama wameziacha kweli waziache. Lakini kama wanaziendeleza, lakini ambazo ni za zamani sasa za kumuona tu ni mgonjwa na nitibu dawa fulani, ninashukuru sana kama wamelielewa hilo. Na mimi niseme kwamba tukienda hivyo uganga wetu utafika sehemu sasa uwe na usamani. Ulifika sehemu sasa uganga uharibike, ukose usamani. Kwa sababu hata watu walianza kuogopa, ukienda kwa mganga utaambiwa mama yako mchawi. Sasa ikawa ni hofu. Sasa niombe kwamba kwanza ninashukuru sana wanaoenda kutibiwa. Yawezekana wameanza kukataa wao kupigiwa ramli.
Nitaka kusahau kitu. Mpenzi mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Sauti Yangu Ndani ya Jamii. Leo tulikuwa tumemtembelea mganga wa tiba asilia ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha UWAWATA nchini Tanzania, Bujukano Mahungu John, kujua tu nini maana ya chimbuko la uganga na nini maana ya uchawi. Asanteni sana, hadi wakati mwingine, kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na comment.